Jika wakatoa msaada bilioni 100 kuja Kigoma kwa niaba ya marekebisho ya bandari. Magufuli alizizuia zile fedha. Tunamuomba Mheshimiwa Rais Samia na tunamuomba makamu wa Rais Isidore Mpango waangalie bandari ya Kigoma. ACT tulienda kutafuta fedha bilioni 100 Japan, zilizoingia ndani pamoja na daraja la Mfugale, zile fedha hazikutoka, serikali wakabaki nazo. Tunazitaka zile fedha Kigoma. Sisi Kigoma tuna reli. Reli hii ingepaswa Kigoma tukutokuwa maskini, kwa sababu reli hii ingetumika Burundi na Kongo kuingizia bidhaa zao kupitia reli ya kati. Bidhaa ambazo zingekuwa zinashuka bandari ya Dar es Salaam zingepitia reli ya kati kwenda Bunda. Lakini standard gauge ambayo inatengenezwa badala ya kuja Kigoma, Mheshimiwa naibu katibu, ilikatiza ikaenda Mwanza. Imekuja mpaka Tabora, badala ya kuja Kigoma ikaenda Mwanza. Ukiwauliza nasema itaendelea, itaenda Kigoma. Ninamuomba na tunamuomba Mheshimiwa Rais Samia na tunamuomba makamu wa Rais Isidore Mpango, tafuta mkandarasi mwingine, reli ikaanzia Kigoma ikaenda Tabora ikakutana. Lakini sisi tuna uwanja wa ndege wa Kigoma, mpaka leo uwanja wa ndege ule haujamalizika chochote. Ingekuwa rahisi kwa bidhaa kwenda nchi jirani kupitia uwanja wa ndege wa Kigoma, ama kutoka kule kuingia hapa, kutoka hapa kule, lakini hakuna kitu. So sisi ACT Wazalendo, hata kama walitupora jimbo, hata kama walitupora madiwani wetu, lakini ACT na Kigoma ni mtu na pacha wake. Hatuwezi kuacha kuisemea Kigoma kwa sababu Chama cha Mapinduzi walipora chaguzi. Hatuwezi kuacha kuisemea Kigoma kwa sababu Chama cha Mapinduzi walipora manispaa. Lazima tuisemee Kigoma kwa sababu tunawahurumia watu wa Kigoma, tunajihurumia sisi wenyewe, tunakuwa mafukara na ufukara umesababishwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunaomba waangalie reli ya kati, kama standard gauge inajengwa inafika Tabora, inakata kona, inaenda Mwanza. Sisi tunawaomba na tunawaambia watafute mkandarasi waanze kutengeneza kuanzia Kigoma ikakutane Tabora. Kwa hao wachache, naibu katibu mkuu wa chama chetu, tunakushukuru sana na ukaribie sana Kigoma. Naomba niishie hapa, naomba niishie hapa kulingana na muda.